Mtazamaji, bado tupo hapa katika kanisa la Yohane wa Mungu Yombo Vituka, sehemu ambapo marehemu Steve Limila alikuwa anatoa huduma yake hapa na pia alikuwa anaimbia hapa. Tupo na mwalimu mwenzake, Mwalimu Bukuku, atasema kidogo yeye ni nani, alikuwa anashirikiana vipi na marehemu na pigo ambalo yeye binafsi ameweza kulipata kutokana na msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nilivyosema kwamba unaweza ukatuambia kwamba wewe na yeye mlikuwa na mahusiano gani na pia katika kwaya mlikuwa mnashirikiana vipi katika kutimiza utume huu?
Kwanza kwa jina naitwa Adam Bukuku. Mimi ni mwalimu kiongozi msaidizi katika kwaya ya BMM, yani Bikira Maria Mama wa Mungu hapa Yombo Vituka, na pia ni mwalimu kiongozi wa kwaya ya Ukwakata parokia hii ya Yombo Vituka. Kwanza kabisa natoa masikitiko yetu kwa jumla kwa ajili ya kifo cha mwenzetu au mwalimu mwenzangu Mwalimu Steven Yohana Limila. Ametuacha kwa kweli, ni masikitiko makubwa. Ki majukumu tulikuwa tunashirikiana kadri ilivyokuwa inavyokwenda, na siwezi kusema kwa undani sana, lakini mambo yalikuwa yanaenda, tulikuwa tunashirikiana.
Okay. Sasa na katika upande wa muziki mtakatifu, yeye alikuwa na mchango gani? Maana tunajua kwamba alikuwa ni mtunzi na vitu kama hivyo. Je, unaweza kutuambia angalau nyimbo zake ambazo alishawahi kutunga na kuweza kuinjilisha?
Ndio, katunga nyimbo nyingi. Kwa mfano kuna wimbo mmoja ambao ndio umeenea sana, Yesu akamwambia Simoni Petro, ambao naamini kwamba ndio umeenea kuliko nyimbo nyinginezo. Lakini kuna nyimbo nyingi ambazo ndio kuna Neema Kamili, nyimbo kama hizi za Moyo Wangu ambao ndio sasa hivi una hit kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na tunaona kabisa jinsi hata nyimbo hii albamu ambayo ya mwisho ambayo ilikuwa ni hasa kwa mahususi kwa ajili ya Kwaresma, na kuna nyimbo ambazo mpaka leo zimeleta au zimeipa jina sana kwa jina sana kwa BMM. Yote ni utunzi wake tukishirikiana na mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana na tuseme ameacha pengo. Hakuna mtu ambaye anaweza katoka akaacha bila tatizo. Kwa lazima kuna pengo ambalo tumeliona lipo kweli.
Watu wengi wanasema kwamba ule wimbo wa Moyo Wangu alijitabiria kifo. Je, wewe unaliongeleaje hili swala?
Unajua siwezi kujua, wakati mwingine inakuwa kama unaoteshwa. Inakuwa kama unaoteshwa. Unajua sisi watunzi inaweza ikatokea tu ukashangaa umetunga kitu ambacho wewe hukutegemea, lakini kumbe labda ndio ilikuwa ndio jibu linakuja hapo. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba ilikuwa ni alijitabiria au ilikuwaje, lakini wakati mwingine roho wa Mungu ndio anakutuma kwamba ufanye jambo fulani.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa katika msiba hapa Yombo Vituka, sehemu ambapo marehemu Steve Limila alikuwa akihudumu katika utume wa uimbaji. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na familia, hasa waimbaji wenzake wanakwaya wa BMM. Kwa hiyo tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yatakayo yanajiri hapa. Endelea kufuatilia katika chaneli yetu. Asante.
Asante.